Kwa hivyo twawaomba hao, ikiwa ni wanaume kweli, tutumie lugha hiyo. Ikiwa ni wanaume kweli, vijana wetu wako. Mohsin, hebu inua mkono bwana. Uko tayari? Uko tayari? Haya, Mohsin na elfu wako nyuma yake, wako tayari. Ikiwa ni wanaume kweli, nyinyi mna elimu ya kutaka kuelezwa hayo kwamba ni ya sawa ama si ya sawa, mushkili wowote mlionao katika tarika, wako masimba hawa watapambana na nyinyi. Lakini ikiwa masala ya kukaa nyuma ya pazia kwenye kompyuta, mtu azungumza atakalozungumza, aedit atakavyoedit, atoe atakavyotoa, basi itakuwa ni kazi kubwa kila siku kueleza.
Wewe wakabiliana na watu aina nyingine, sio wale mahizbi mliokuwa mkifanya mijadala ya ajabu ajabu ya bakora kwenye mimbari ya Ijumaa, sio ya nini. Hao ndio unadili na wao. Wewe wana salafi ndio hao, na wale wengine wasiojifahamu. Wewe wafikiri hao watu wakaa hapa misikitini wahifadhi mutun, walihifadhi Qur'an, watu wamekaa kwenye ilmu masaa 24, kinachotenganisha wao na kusoma ni kulala peke yake. Waje kutuletea watu kwenye matari bana, taratibu bana, pole pole shekhi.
هم العدول لحمل العلم كيف هم أولو المكارم والأخلاق والشيم، هم الأفاضل حازوا خير منقبة، هم الأولى بهم الدين الحنيف حمي، هم الجهابذة الأعلام تعرفهم بين الأنام بسيماهم ووسمهم، هم ناصر الدين والحامون حوزته من العدو بجيش غير منهزم، هم البدور ولكن لا أفول لهم، بل الشموس وقد فاقوا بنورهم، لم يبق للشمس من نور إذا أفلت، ونورهم مشرق من بعد رمسهم، لهم مقام رفيع ليس يدركه من العباد سوى الساعي كسعيهم، كفاهم شرفا إن أصبحوا خلفا.